Mimi ni Dr. Flora Lauwo kutoka jijini Mwanza. Nikushukuru sana kuwa nami kwenye mengi ambayo kupitia mikono yangu umekuwa ukiyaona na mengi mengine ambayo tumekuwa tukifanya kufikia jamii yetu ya Kitanzania. Kwa hiyo nikukaribishe sasa tuendelee kuwa pamoja kwenye hiki kipindi kipya kabisa, Flora's Kitchen. Usiache kufuatilia kipindi hiki kizuri kinachokuletea elimu ya afya na mengi mengine. Kwa kipindi chetu kizuri ambacho kinakujia moja kwa moja kutoka jijini Mwanza hapa DDF Herbal Clinic. Leo ni siku nzuri, nina mambo mazuri ambayo ninataka kushare na wewe, lakini kabla sijaleta lolote lile kwako, niwashukuru wale ambao ni wadhamini wetu kutoka kule Shinyanga. Jambo Jambo Jamukaya, Jambo nakwambia vipende vya nyumbani, maembe ya nyumbani, machungwa ya nyumbani, matunda yote ya nyumbani yanayotengeneza juice pamoja na maji yale ambayo vyote ni vya nyumbani. Kwa hiyo tupate tangazo kutoka Jambo, then ninarejea. Leo nina mambo mengi ya kuongea na wewe. Yaani naomba kama uko mbele ya runinga yako, kwenye simu yako, kwenye kompyuta yako, ongeza sauti.
Je, unaijua siri ya Jambo?
Wataalamu wa enjoyment wametoa siri tano kwa nini Jambo Mwamba na juisi za Jambo Embe Dodo na Jambo Embe Boribo vinapendwa na kununulika mtaani kama njugu. Siri ya kwanza, vinywaji vyote vinazalishwa na Jambo Food Products Company inayoongoza kwa kuzalisha bidhaa bora Tanzania. Siri ya pili, juisi ya Embe Dodo na Embe Boribo ina ladha halisi na si ya kuchanganya changanya. Siri ya tatu ni ya Jambo Mwamba inakupa msisimko wenye kukupa nguvu ya kukamilisha mipango yako wakati wote. Na siri ya nne, vinywaji vipo kwa ajili ya kukupa furaha halisi, iwe peke yako au ya familia yako. Na siri ya tano, vinywaji vyote ni bora na bei nafuu.
Jambo Embe Dodo, Jambo Mwamba, More Strong.
Piga 0622666692. Bidhaa za Jambo, bidhaa Jamukaya.
Wale watu wetu wa Dar es Salaam na viunga vyake, tukisema viunga vyake kuna Tanga, kuna Zanzibar, kuna Dodoma, kuna Morogoro, yani wale walioko karibu na Dar waweze sasa kuja kuondokana na changamoto ya mfupa inayomsumbua, uzito uliopitiliza, sukari, presha, vidonda vya tumbo, wale kina dada ambao hampati watoto, ni muda mzuri sasa tukutane pale ili tuweze kusaidiana yale maradhi ambayo yanakusumbua kwa kupitia mazoezi pamoja na habo. Kwa hiyo tukutane pale kuanzia tarehe 19 nitakuwa pale. Ni kituo kinachoitwa Ubalozi wa Ufaransa. Tuko pale kwenye jengo la Dafi Market, ghorofa ya kwanza, pale utatupata. Tupigie simu mapema ili uweze kufanya booking, kwa sababu tuna booking ambazo za watu tunaokuja kuwahudumia na tukimaliza tunaondoka. Usikubali kuchelewa. Pingili yako ya mgongo bado inakusumbua, andika hilo tatizo limekwisha. Wasiliana nasi ili tukuweke kwenye list ya watu ambao tutawaona pale. Asanteni sana, ninawapenda mno na eleweni kwamba tunakuja kuwasaidia. Simu ni nyingi sana, dalini dalini. Haya sasa tunakuja, fanyeni kutusu. Ya mtazamaji, asante sana. Hao ni Jambo Food Product kutoka kule Shinyanga ambao wamekuwa na nguvu kubwa sana kwenye kipindi chetu, lakini pia kwa ajira kwa vijana pamoja na yale mengi wanayoyafanya yanayoenda kusaidia jamii yetu kwa ujumla. Bidhaa zao ni natural, yani ni bidhaa za asilia ambazo hazina kiambato sumu cha aina yoyote. Leo natamani kuzungumza na wewe mwenye mtoto. Kuna watu bado wanakaba watoto wao kwenye kula. Kuna watu bado afya zao zimetetereka, lakini bado wanaona tukiongelea hii bidhaa ya uji na hawaelewi. Lakini bado kuna watu ambao wana wazee ambao hawapati haja kubwa vizuri, bado wanaona hii bidhaa ya huu uji na wanaichukulia tu hiyo ni biashara. No. Mtoto wako house girl akibaki naye anapomkaba pua ili yale, hiyo ni hatari kubwa sana. Lakini mgonjwa unayemhudumia anaposhindwa kula, dawa anazotumia zinakuwa zinamzidi nguvu, Akinywa huu uji atakula vizuri, mtoto akinywa huu uji atakula vizuri. Lakini pia kwa yule ambaye hapati haja kubwa laini, unajua kuna changamoto kubwa ambazo zinatokea haswa kwenye utumbo mpana. Usipoondoa uchafu kwenye utumbo mpana inavyotakiwa, kuna madhara mengi utayapata, ikiwemo bawasili ile ambayo sasa inakusumbua mpaka unajisaidia choo kigumu au haja kubwa ngumu kama kinyesi cha mbuzi, lazima unaenda kupata tatizo la bawasili. Lakini unapokula halafu kwenye utumbo wako mpana hauondoi ule uchafu ulioingia kwenye utumbo mpana, changamoto nyingine unaenda kuipata ni saratani ya utumbo mpana, ambao na afya zao zimedhorota kwa kutokula vizuri, utumbo unajifunga. Mabinti wengi sana wanafanyiwa upasuaji wa utumbo kwa kutokula vizuri. Kwa hiyo utumbo wake unapoenda kujifunga, inabidi uende ukakatwe, uungwe, ambao ni dangerous, ni hatari kubwa. Kabla hujafikia huko, jitahidi kunywa Miracle Uji. Lakini tuna Miracle Chai ambayo inasaidia watoto ambao wanasumbuliwa na hedhi, vidonda vya tumbo, kumbukumbu, sukari kwa kutumia Miracle Chai pamoja na mchanganyiko ule wa zile bidhaa, zile mbegu ambazo ni zaidi ya 62. Kwa hiyo tuna shuhuda nyingi ambazo zinatufuata. Nadhani wiki iliyopita au juma lililopita ulimuona yule dada aliyetoka Marekani aliyekuwa na changamoto ya mgongo na amefunga safari kutoka Marekani akaja hapa kwa ajili ya kupona mgongo wake, na ameondoka ni mzima, na mpaka sasa tumeshapata wateja kutoka Nigeria, tumepata wateja kutoka Congo, tumepata wateja kutoka Italy ambao wameona ile clip YouTube na hapa Channel 10, na sasa wanaendelea kufanya booking kuja kwenye matibabu. Wewe uko Tanzania, yawezekana kabisa uko Mwanza, lakini unaumwa mgongo kiasi kwamba huwezi kuinama, lakini unaumwa miguu kiasi kwamba huwezi kuchuchumaa, lakini unaumwa vidonda vya tumbo ambavyo yani umeshaambiwa sasa wewe unakoelekea inabidi yawezekana kuna magonjwa ambayo unao lazima ufanye operation. Na tunazungumza hapa, na mimi nadhani haya magonjwa au hizi herbal clinic watu wengi sana wamezingilia, kwa hiyo kuna uongo mwingi ndani yake. Hizi shuhuda ambazo mnaona tunawaletea, hatuwezi kutengeneza watu wakawa wanaleta shuhuda kwenu za uongo, alafu wengi wenye akili zao timamu. Haiwezekani. Shuhuda zote mnazoziona zinapita hapa kuja kwenu ni shuhuda za ukweli. Afya za watoto zimerudi, watoto wanakula vizuri, ni shuhuda za ukweli kabisa. Leo niko na Vedasto. Nikimwongelea huyu kaka ninahisi kama nataka kulia, kwa sababu ni kaka aliyekuja hapa, nikasema mimi ofisini kwangu nina kamera. Kwa hiyo wakati anaingizwa hapa, ameletwa na mdogo wake akiwa amemshikilia, hawezi kutembea, akamkalisha kwenye kochi, akawa hawezi kukaa, anakaa upande huu, analala, anaamka, alikuwa na hali mbaya sana. Mimi nikajiuliza, nikamwita msaidizi wangu nikamwambia, huyo mgonjwa aliyeingizwa hapo, kwa nini wasimpeleke hospitali kubwa? Kwa nini wanamleta mtu yuko mahututi kiasi hicho hapa? Akanambia, we tumuone tu dokta, alafu tumshauri kama ni kwenda hospitali kubwa basi aende hospitali kubwa. Kwa hiyo nilienda nikamuona, nikazungumza naye, nikaangalia vipimo vyake alivyokuwa amepima, lakini majibu aliyokuwa amepewa, nikamwangalia mwili wake, yani mwili ukiugonga ulikuwa unaitika kama ngoma, yani ngozi ya binadamu ukishika hivi inajikusanya. Ngozi yake ilikuwa kama hii meza, huwezi kuishika ikakusanyika, na alikuwa anapata maumivu kiasi kwamba mikono alikuwa amekaa kama ameparalyze. Kwa hiyo ukweli, kingine kikubwa ambacho nilichokiona kwake ni mtu ambaye hana uwezo. Nilijaribu kurudi nyuma, yani kwa haraka, nikamwambia Mungu, hili ni jaribu umeniletea. Nilipozungumza naye akaniambia, dada, sina mimi hela za kwenda hospitali, nimeshazunguka hospitali, nimeshauza vitu vyangu, mimi nimebakiza tu kufa. Nimefunga safari kutoka huko nilikotoka, nimefika hapa dada, naomba usinirudishe. Kwa imani yangu iliyonifikisha kwako nitapona. Niliingia ndani, nikasali, nikatoka, nikamwambia Mungu, kama umeniletea mtu aje anifie, leo ni siku yangu. Nikaona nimhudumie, alafu ndo nimshauri sasa twende hospitali kwenye huduma nyingine zaidi. Niko naye atatuhadithia alianzaje na alifikaje kwetu na imani yake ilimuonyeshaje kwamba akifika kwetu anaweza kapata ahueni.
Mimi ni wako Dr. Flora Lauwo nikitokea jijini Mwanza kukuletea haya mazuri ambayo yanapita kwenye meza zetu za DDF Hub Clinic pamoja na Nitetee Foundation. Nitaongea na Vedasto leo, nitazungumza naye kupitia Nitetee. Ya mtazamaji, huyu ni Vedasto ambaye alikuja kwetu akiwa na hali mbaya kabisa, lakini vipimo vyake ambavyo alipima hospitali aliambiwa na uric acid ambayo ilikuwa imeshavuka kipimo, kwa sababu mishipa yake nyuma ya magoti ilikuwa ni imekakamaa. Lakini nadhani nisiongee sana, nimuunganishe na wewe, lakini mtazamaji unayenifuatilia, andaa shilingi 100, 200, 300 ili uweze kumsaidia. Mimi ukweli nilijitolea kumsaidia kwanza kwa awamu ya kwanza kumuondoa kwenye ile changamoto ambayo alikuwa anaipitia. Veda, karibu.
Asante.
Leo naongea vizuri, leo natembea vizuri, leo kuna matumaini unachuchumaa, leo na nuru ya uso wako imeanza kurudi.
Kabisa kabisa.
Eh?
Kabisa kabisa.
Veda, wewe unatokea wapi?
Mimi kwanza kabisa kwa majina naitwa Vedasto Richard alimaarufu Masola Ruheta.
Masola Ruheta manake nini?
Hilo ni jina langu la babu.
La babu yako. Wewe kabila gani?
Mimi ni Muha.
Muha.
Ndio.
Ehe, twende kazi. Leo ninafurahi unaongea. Ulikuwa ulipokuja mara ya kwanza, ulikuwa huwezi kuongea, huwezi kukaa, ni unalia tu.
Ndio.
Lakini leo naona matumaini hapo.
Kabisa mama.
Hebu nikuulize, umetokea wapi kuja hapa kwetu?
Mimi nimetokea wilaya ya Bukombe au Ushirombo, mkoa wa Geita. Nimetokea pale kwa kweli, na namshukuru Mungu kwa kweli kunifikisha mahali hapa DDF Herbal Clinic. Kweli nimezoea kuangalia kwenye TV, lakini hatima yake nimefika mwenyewe.
Hebu nikuulize kitu Veda, kabla hatujakwenda, ulianzaje kuumwa? Wakati wamekuleta hapa kukushusha tu kwenye bajaji, walikuwa wamekushikilia huwezi kutembea. Uliwezaje kutoka huko Ushirombo mpaka ukafika hapa Mwanza? Na changamoto gani ulikutana nazo njiani?
Kwa kweli ni changamoto kubwa ambayo ilinipelekea nilipata maumivu makali sana wakati nakuja. Nilikuwa na maumivu makali sana na nilikuja na ndugu yangu ambaye ni mdogo wangu anaitwa Masudi Ruheta. Kwa kweli alikuja amenishikilia hata kwenye gari. Nilikuja kwa kweli nikiwa na hali mbaya mpaka kufika mahali hapa nikawa yani sijiwezi kwa chochote, maumivu yalikuwa ni makali, ninaumia kila sehemu, kila kiungo.
Sasa mimi nilianza kumgombeza huyo mdogo wako, nikamwambia we badala umpeleke hospitali, huyu anatakiwa aanze kuwekewa madrip manini. Hapa kwetu sisi ni habu, hatuwekei watu drip, na huyu anaonekana amedhoofika sana. Akaniambia uligoma. Oh, unagomaje kwenda hospitali rafiki yangu? Au kwa sababu ulikuwa umeshazunguka sana?
Yaani hiyo ndio kitu kikubwa kabisa ambacho kilinifanya nigome kwenda kwenye mahospitali haya mengine mengine, kwa sababu nimeshazunguka sana, sikuweza kupata msaada wote. Lakini kitendo cha kufika hapa DDF kwa Dr. Flora, kwa kweli nimekubali Dokta, unafanya kazi.
Hebu tuambie ulikuwa na changamoto gani na ilianzaanzaje?
Unafanya kazi. Asante sana. Mimi nilianza kuwa na changamoto yangu ilianza kuwa napoteza hamu ya kula. Kwa hiyo baada ya hapo,
Yaani hamu ya kula ilikuwa inapoteaje? Yaani ulikuwa hutaki kula?
yani sijisikii kula, yani hata chakula nikikiona nakula tu basi tu mradi nakula hivyo hivyo, ila nakuwa sina ile mudi, hamu ya kula.
Hamu ya kula. Kipindi hicho ulikuwa na kilo ngapi?
Kipindi hicho mimi nilikuwa na kilo 72.
Na sasa?
Sasa hivi nimeshuka nina kilo 41.
41.
Yeah. Unaona. Kwa hiyo baada ya hapo sasa ndo nikapata hali ya kichefuchefu, nikawa nikutapika tu nikila yani chochote nikachoweka tumboni nikutapika, siwezi kula, siwezi kunywa. Siku zinazidi kwenda. Kwa kweli nimehangaika sana mpaka ikafikia hatua kwa kweli mimi mwenyewe nikaona basi tu sasa naona labda ndio mwisho wa maisha yangu. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu kwa kweli kufika mahali hapa, nimefika mahala sahihi, na sasa hivi kwa kweli nimepata huduma, naendelea vizuri kweli. Dr. Flora DDF Hub Clinic, jamani, wanafanya kazi.
Mgonjwa yoyote ambaye anayejisikia anaumwa, ana changamoto yoyote, asihangaike kwenda sehemu nyingine, akimbie mbio haraka sana kufika hapa kwa Dr. Flora DDF, atapata huduma nzuri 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 nzuri, sijui nisemeje.
Nikuulize kitu Veda.
Naam.
Mwili wako wakati unakuja hapa, yani ulikuwa kama hii meza.
Ndio. Ndio.
Yani haubonyei, haujikusanyi, yani ulikuwa ni kama mti.
Ndio.
Hiyo changamoto ilianza lini ya mwili wako kukauka kiasi kile?
Yaani hiyo changamoto baada tu ya kupata hilo tatizo la kutokula,
Kilo zikaanza kushuka kwa kasi.
kilo zikaanza kushuka. Kwa hiyo yani na maana hata hiyo ngozi ikakosa vitamini, si nilikuwa sili, siwezi kula wala kunywa maji, na hii ngozi kama unavyojua inahitaji nini? Inahitaji chakula, maji ya kutosha mwilini. Kwa hiyo nilipokuwa situmii hivyo vyakula, ndo ngozi imekauka sasa.
Pamoja na changamoto zote ulizokuwa unapitia, ni nini ambacho ulikuwa huwezi kabisa kufanya?
Kitu ambacho nilikuwa siwezi kufanya ni kuchuchumaa. Kwa kweli magoti na yenyewe maana ile hali ilikomaa mpaka ikafikia hatua magoti yakawa yamekaza, misuli imekaza, magoti siwezi kuchuchumaa, yani nahangaika hata msalani nikienda mpaka nitumie kiti kirefu ndio nijisaidie, bila ya hivyo siwezi.
Na mikono, maana mikono yako ilikuja ni kama mtu aliyepooza kabisa.
Yani nakwambia ni vyote, yani mikono hii mikono ilikuwa haiwezi kucheza cheza hivi, ilikuwa imekaza kabisa, imekaza. Kwa kweli huduma ya hapa mimi nimeifurahia sana.
Mungu aendelee kukulinda mtazamaji. Kweli tulianza kukimbizana naye kadri ya uwezo wetu, tulimpatia. Nafikiri nimekuwa nikiongelea sana hiki kitu. Ulikuwa unawaka moto miguuni mpaka ulikuwa unanyanyua miguu unaweka kwenye maji. Wakati umeanza kuvaa hiki kitu ilikuwaje?
Wakati nimeanza kuvaa hiyo kitu nilianza kusikia, maana mimi miguu yangu ilikuwa yani tuseme tu yani sijui nisemeje tu, ilikuwa na shida nyingi, haina uhai, ni ganzi kiasi kwamba yani hata sijui nielezeje, lakini baada ya kuvaa hii
Ilikuwa haina uhai tena. Taulo tuseme.
kitaulo nimekivaa, nimevalishwa na Dr. Flora, nikawa na kikanyaga, kwa kweli kimenisaidia. Hiki kidude ni kizuri sana, unaweza kukaa.
Sasa hivi kula yako ikoje?
Sasa hivi nashukuru Mungu nakula.
Hautapiki tena?
Ile tatizo la kutapika halipo, hamu ya kula ipo,
Hamu ya kula? Miracle uji.
na Miracle uji nainywa vizuri, na hii sasa tena inaniletea njaa, yani natamani niwe nakula kila dakika.
Ni vizuri.
Wakati nilikuwa siwezi kula, lakini nakula kweli kweli baada ya kutumia hii Miracle uji.
Baada ya kutumia Miracle uji. Ya mtazamaji, ukweli tumepambana naye na ni kwa kutumia nguvu kidogo kutoka kwa mdogo wake, lakini nguvu kubwa tumeielekeza kwetu. Ni tumetoa msaada kwa asilimia kubwa sana kuhakikisha Veda anarudi na anaonekana kama anavyoonekana. Ni siku 4 tangu ameanza kuja kwetu. Leo anatembea vizuri, anajaribu kuchuchumaa, ule moto miguuni umeisha, lakini kikubwa ni kwamba anakula, kwa sababu alikuwa hawezi kula na mwili wake ndio maana ulikuwa yani, my dear, kutokula unaweza uka
Je, unaijua siri ya Jambo?
Wataalamu wa enjoyment wametoa siri tano kwa nini Jambo Mwamba na juisi za Jambo Embe Dodo na Jambo Embe Boribo vinapendwa na kununulika mtaani kama njugu. Siri ya kwanza, vinywaji vyote vinazalishwa na Jambo Food Products Company inayoongoza kwa kuzalisha bidhaa bora Tanzania. Siri ya pili, juisi ya embe dodo na embe boribo ina ladha halisi na si ya kuchanganya changanya. Siri ya tatu ni ya Jambo Mwamba. Inakupa msisimko wenye kukupa nguvu ya kukamilisha mipango yako wakati wote. Na siri ya nne, vinywaji vipo kwa ajili ya kukupa furaha halisi, iwe peke yako au ya familia yako. Na siri ya tano, vinywaji vyote ni bora na bei nafuu.
Jambo Embe Dodo, Jambo Mwamba, Mo Strong.
Piga 0622666692. Bidhaa za Jambo, bidhaa Chamukaya.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia.
Naam, ndio sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia miti shamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri na wenye afya.
Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Hebosoap, Beauty pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya.
Lakini pia Miracle Uji ni uji wa maajabu, unasaidia pia kuongeza hamu ya kula na unanenepesha. Bidhaa za Nifo zinasaidia watu wenye presha, sukari, saratani, inaimarisha mifupa na mifupa inayouma. Zinasaidia pia kuongeza nguvu za kijinsia na kadhalika.
Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania.
Nifo Products chini ya mkurugenzi wake Dr. Flora wameambatana na madaktari wa kupima afya na vifaa vya mazoezi. Kwa mawasiliano piga 0759665555 au 0654777778. Pia follow Instagram yetu flora_nitetee2, Nifo Beauty College na Nifo Products.
Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie.
Veda, kipindi ambacho ulikuwa huwezi kula, ni nini sasa kilikuwa kinakusababisha uweze kuendelea kuishi?
Naam. Ndio. Yaani naweza nikasema kwamba ilifikia hatua nikawa natumia drip.
Ulikuwa unawekewa drip.
Drip ndio kidogo zilikuwa zinanisaidia.
Sasa hivi ngozi yako ukishika mikono ilikuwa haichezi, sasa hivi mikono inacheza.
Sasa hivi mikono inacheza. Zamani ilikuwa ni hivi tu, yani hata ukichezesha haiwezi ukaona kama, lakini makali sana, lakini sasa hivi naona inacheza na vidole na vyenyewe ina.
Maumivu makali inacheza vidole. Mungu ni mkubwa sana. Mimi ndo nilimpokea na mimi ndo niliona alivyokuja. Kwa hiyo ninawaomba, yani ninawaomba, huyu kaka alikuwa anafanya biashara, huyu kaka na mke na watoto, lakini ameuza vitu vyake vyote. Alikuja kanionyesha na kopi za makaratasi ya viwanja, biashara yake ilikufa, kauza kitu ambacho kilikuwa ndo thamani ya maisha yake baadaye, lakini amekiuza na sasa anaishi kwa mdogo wake, yeye na familia yake. Ninaomba nimlete mikononi mwenu, mwenye 100, 200, 500, 1000, amsaidie angalau tu apate hata hela ya kutoka kule anakotoka kuja kliniki kwa ajili ya matibabu, lakini pia apate hela ya kusaidia familia yake. Ana watoto wadogo, sasa amekuwa anamtegemea kakake ambaye kakake kipato chake ni kidogo sana. Kwa hiyo ninaomba tuungane kumsaidia. Mimi ninafanya kadri ya uwezo wangu, lakini pia naona mtizama, msaidie kadri ya uwezo wako. Veda, unaweza kutaja namba yako ya simu?
Ndio.
Namba yako
Namba yangu ya simu ni 0689 39 50 82.
irudie.
0689 39 50 82.
Wale watu wote wa Dar es Salaam na viunga vyake, tukisema viunga vyake kuna Tanga, kuna Zanzibar, kuna Dodoma, kuna Morogoro, yani wale walioko karibu na Dar waweze sasa kuja kuondokana na changamoto ya mfupa inayomsumbua, uzito uliopitiliza, sukari, presha, vidonda vya tumbo, wale kina dada ambao hampati watoto. Ni muda mzuri sasa tukutane pale ili tuweze kusaidiana yale maradhi ambayo yanakusumbua kwa kupitia mazoezi pamoja na habo. Kwa hiyo tukutane pale kuanzia tarehe 19 nitakuwa pale. Ni kituo kinachoitwa Ubalozi wa Ufaransa. Tuko pale kwenye jengo la Dafi Market, ghorofa ya kwanza, pale utatupata. Tupigie simu mapema ili uweze kufanya booking, kwa sababu tuna booking ambazo za watu tunaokuja kuwahudumia na tukimaliza tunaondoka. Usikubali kuchelewa. Pingili yako ya mgongo bado inakusumbua, andika hilo tatizo limekwisha. Wasiliana nasi ili tukuweke kwenye listi ya watu ambao tutawaona pale. Asanteni sana, ninawapenda mno na eleweni kwamba tunakuja kuwasaidia. Simu ni nyingi sana, dalini dalini. Haya sasa tunakuja. Fanyeni kutusaidia.
Naam.
Sisi tumekusaidia.
Tumekusaidia zaidi kwenye afya na tutaendelea kupambana na wewe mpaka utakapotengamaa. Kuna watu wanakutizama, una kipi cha kuambia?
Asante sana dokta.
Angalia tu kamera kabisa wakuone.
Sawa sawa. Asante sana dokta. Mimi cha kuambia Watanzania wenzangu, kwa kweli nilikuwa na mimi ni mhangaikaji, mpambanaji, mfanyabiashara. Mimi nilikuwa nafanya biashara ya kufuga wale kuku wa nyama, yani broiler. Kwa hiyo nilikuwa na mtaji mzuri tu mkubwa, lakini nikawa nimepata changamoto ya kuugua. Kwa kweli nafikiri ilifikia stage mpaka mimi mwenyewe nikachanganyikiwa. Nimeugua, mtaji ule wote wa niliokuwa nao wa kuku ukaisha, nikaingilia viwanja vyangu nikauza vikaisha, mpaka nilikuwa na usafiri wa nyumbani wa pikipiki nikauza. Kwa hiyo nikawa nimeishiwa kila kitu, yani kila kitu nikaishiwa. Kwa hiyo mpaka sasa hivi nimeishi kwa misaada ya ndugu, jamaa, marafiki. Kwa kweli mpaka sasa hivi kwa kweli bado sijakaa sawa, sina pa kuanzia. Kwa hiyo nilikuwa ninaomba ndugu wa Tanzania popote pale mlipo, Mungu awaguse, awabariki, muweze kunisaidia kwa chochote ili na mimi niweze kuanza maisha kama zamani nilivyokuwa napambana. Mimi sio mtu wa kulala, mimi ni mtu wa kazi. Kwa hiyo chochote kile mtakachonisaidia ndugu wa Tanzania, taanza na hicho hicho. Ngoja nirudie kuwatajia namba zangu za simu ni 0689 39 50 82, 0689 39 50 82. Majina yanayokuja pale ni Vedasto Richard Mdawagala.
Ya mtazamaji, hujafa hujaumbika. Yawezekana leo una nguvu lakini haujui kesho yako. Alikuwa anaongea Vedasto hapa, mimi ndo machozi yanataka kunitoka. Kwa sasa yuko Mwanza, wilaya Ilemela, na yuko kwa mdogo wake ambaye uwezo wake pia ni mdogo. Kwa hiyo ninawaomba, naomba tumsaidie. Ninaamini kuna watu wanasaidia, japo kuna taasisi ya The Desk and Chair Foundation pia nitakwenda kumwombea aweze kumsaidia kwa chochote kitu, lakini bado anahitaji msaada wetu. Ana watoto wadogo, ana mke, lakini mke wake pia mimi nimpongeze kwa sababu hali aliyokuwa nayo na mke bado akamvumilia. Ni wanawake wachache ambao wanaweza wakafanya hivyo. Hongera sana kwako na endelea kumhudumia Vedasto. Mtazamaji, nikitoka kwa Vedasto hapo tupate tangazo ili nirudi kidogo nikiwa na mood, kwa sababu sasa hivi mood yangu imepoa. Yaani nikimwangalia huyu kaka mood yangu inaenda. Ninarudi, tafadhali endelea kukaa hapo uangalie ni nini nakuletea cha maana kutoka kwenye group la Vunjo Day.
Je, unaijua siri ya Jambo?
Wataalamu wa enjoyment wametoa siri tano kwa nini Jambo Mwamba na juisi za Jambo Embe Dodo na Jambo Embe Boribo vinapendwa na kununulika mtaani kama njugu. Siri ya kwanza, vinywaji vyote vinazalishwa na Jambo Food Products Company inayoongoza kwa kuzalisha bidhaa bora Tanzania. Siri ya pili, juisi ya embe dodo na embe boribo ina ladha halisi na si ya kuchanganya changanya. Siri ya tatu ni ya Jambo Mwamba. Inakupa msisimko wenye kukupa nguvu ya kukamilisha mipango yako wakati wote. Na siri ya nne, vinywaji vipo kwa ajili ya kukupa furaha halisi, iwe peke yako au ya familia yako. Na siri ya tano, vinywaji vyote ni bora na bei nafuu.
Jambo Embe Dodo, Jambo Mwamba, Mo Strong.
Piga 0622666692. Bidhaa za Jambo, bidhaa Jamukaya.
Tarehe 10 mwezi wa 8 tulikuwa na kitu chetu hapa Mwanza. Tulikuwa na sherehe ya wanavunjo. Wanavunjo ni wale tuliotoka Moshi. Umenielewa eh? Ile tulitoka kwenye waliotoka Marangu, Mwika, Mamba, Kilema na Kirua Vunjo, ambao hao ni wilaya ya Vunjo. Walioko Mwanza tuko kwenye hiyo group. Na wewe unayenitizama, unayenisikiliza, mzazi uliyeko nyumbani kule Kirua Vunjo, naomba uliyeko Mamba, uliyeko Mwika, uliyeko Marangu, uliyeko Kilema, Mtoto wako anaishi Mwanza, tafadhali sana, kuna namba za simu hapo, mwambie apige hiyo namba ili aweze kujiunga na kikundi hiki ambacho kinasaidia shida, kinasaidia raha. Tunakutana tunaongea Kichaga, tunakutana tunacheza miziki yetu ya Kichaga. Nadhani kwa nyie ambao mmekuwa mkitufuatilia au mkiona kile tunachokifanya, mmekuwa mkiburudika sana. Watu kutoka makabila mengi wanatamani kuingia mle, lakini hatupokei Wahaya, hatupokei Wasukuma, hatupokei Wakilema, hatupokei Warombo, ni watu wa Vunjo tu tuko pale. Sherehe yetu ilikuwa nzuri sana, tulikula vyakula vya nyumbani, acha kabisa. Katika vile vyakula ambavyo tulikula nilikumbuka mafido. Mafido na ndu na ngararumo ndo zilinikuza mimi. Unatoka shule unakutana na ndu chungu hatari, wengine wanaziita vibere. Kwa hiyo tulikula ndu, tulikula kiburu, tulikula ngararumo, tulikula mashimbia, tulikula ngambe, tulikunywa mbege, tulikula kitawa, tulikula mtori, shisawia ambazo ni viazi vitamu, lakini vya kwetu tulikuwa tunaita visawia, ambavyo ndio vyakula vya nyumbani. Kwa hiyo tulikula vitu vingi pale, tuliburudika, lakini kikubwa zaidi mimi ndo nilikuwa MC, mshereheshaji. Kichaga na kijua. Nilikuwa nikimkuta mtu anakula ndu, alafu hajui kuongea Kichaga na mnyang'anya. Unakunywa mbege, hujui kuongea Kichaga na kunyang'anya. Kwa hiyo tunaenda kuanzisha pia shule ya wadogo zetu ambao hawajui Kichaga waweze kujua lugha ya nyumbani. Hebu kidogo tu nikuache nayo, alafu tutakutana tena hapa wiki ijayo muda na wakati kama huu. Viongozi ambao ni viongozi wetu wa Vunjo. Tutamuuliza ni mama ambaye ndiyo mwenyekiti wetu, mama yetu, dada yetu. Kwanza Mungu akubariki.
Amina.
Leo ni siku yetu, najua utaongea mengi pale, lakini tunahitaji hizi interview ni za muhimu sana. Sherehe yetu leo unaionaje? Mwanzo tuambie majina yako, na sherehe yetu unaionaje siku ya leo?
Kwa jina naitwa Mrs. Yasinta Limo, ni mwenyekiti wa Umoja wa Maendeleo Vunjo, na leo tuko mahala hapa 2025 ikiwa ni Vunjo Day. Vunjo Day yetu leo tunaienzi sana kwa sababu ni wapendwa wetu kutoka tarafa za Kirua Vunjo, Kilema, Marangu, Mamba na Mwika. Kwa hiyo leo tumeona tuungane kwa pamoja mahala hapa, tushirikishane mila, tamaduni, kuongea pamoja, kula pamoja, kucheza pamoja, kwa sababu ndio utamaduni wetu.
Nashukuru sana mwenyekiti, na siku ya leo mpaka hapa tulipofika hatujafeli.
Tuko vizuri. Wageni wapo tayari na sisi ambao ni host, yani tuseme ni wenyeji, tunapata supu, tunapata mbege. Unajua tena mbege ni asili yetu.
Leo ni siku yetu na wewe ni moja ya viongozi. Unaonaje shughuli yetu?
Shughuli yetu inaenda vizuri, imeniimpress sana, yani mimi imenivutia kutokana na watu kuwa wengi. Sikuamini kwamba Wavunjo wako namna hii.
Aikasa nambe.